KTN.
Naam, naomba msamaha na haitowahi kutokea tena. Mtazamaji, hii si kauli yangu, ni kauli ya raia mmoja wa Uholanzi Elwin Terhorst aliyenaswa kwenye kamera akimtemea mate na kamasi afisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Diani kwenye kaunti ya Kwale. Alikuwa amekamatwa baada ya kamsa ya kupigwa kwa kuwa alikuwa amezua vurugu na kumjeruhi mpenziwe katika chumba cha Boma Banda Cottage. Awali polisi walikuwa wamemsafirisha moja kwa moja hadi Uholanzi, japo wakabadili nia yao na kumfikisha katika mahakama ya Kwale kabla uamuzi huo. Ripota wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji na taarifa kamili.
Hii ni kanda video inayoonyesha raia wa Uholanzi Elwin Horst akimrushia kamasi afisa wa polisi katika kituo cha Diani. Horst alikuwa amekamatwa katika chumba cha wageni cha Boma Banda Cottage anakotuhumiwa kuzua vurugu na kumjeruhi mpenziwe mwenye umri wa miaka 32 Angela Atieno Nduru.
Kuna mzungu pamoja na msichana wake wanapigana, ndipo ngakimbia pale ngawatenganisha, alafu kisha ngapeleka msichana mahali anaishi, na pia ngarudi katika Boma Pandas ya kuhakikisha kwamba vitu vyote viko sawa, na mwisho ngapata kwamba amefungia kiateka ndani na amechukua simu yake, na ndio ngang'ang'ana na yeye, hatimaye kitu saa 12:30 akawa amemfungulia na akamrudishia simu. Nikarudi Diani kwa ajili ya kuripoti issue ili kwamba nikaweze kupata wale watakaonisaidia kumchukua, maana alikuwa ako violent, alikuwa anafunja vitu ndani ya nyumba, alikuwa anatukana kila aina ya matusi.
Kwa mjibu wa kamanda wa polisi wa Msambweni Robinson Lagat, mtuhumiwa vilevile alikamatwa na dawa za kulevya aina ya kokeni yenye uzani wa gramu 3.
A quick search was conducted by the officers and traces of hard drugs, which is suspected to be cocaine, was found.
Muda mfupi baada ya kuondolewa katika seli za kituo cha Diani, Horst akaomba msamaha wa Kenya ambao wametamaushwa na tabia yake. Amekiri kukosa nidhamu baada ya kukosa dawa zake za tiba.
I had a psychosis. I need my medicine. I did not have water and food for a long time.
Awali polisi waliokuwa wameandamana na maafisa wa uhamiaji walikuwa na mpango wa kumhamisha Horst hadi Uholanzi kabla ya kubadilisha nia na kumfikisha mahakamani kwa makosa ya kupatikana na dawa za kulevya hasa cocaine, kushambulia na kuhatarisha maisha, uharibifu wa mali na kuwa nchini kinyume cha sheria, kwani muda wake wa kuwa nchini ulikuwa umekamilika.
He is appearing before court today for the following charges: trafficking narcotic drugs, assault, malicious damage, creating disturbance, and unlawful being in Kenya. So it was also found that his visa has expired.
I will have respect. My apologies that I was shouting and misbehaving.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kwale.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Uchunguzi wa ufisadi wa kiwango